Then go inside and shut the door behind you and your sons. Pour oil into all the jars. As each is filled, put it to one side. So the Bible says she left him and shut the door behind her and her son. They brought the jars to her, and she kept pouring. When all the jars were full, she said to her son, "Bring me another one." But they replied, "There is no jar left." Then the oil stopped flowing. Now look at verse 7. She went and told the man of God, and he said to her, "Go, sell the oil and pay your debt. You and your son Beginning. Usiwahi dharau mwanzo mdogo.
Mdogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwahi dharau mwanzo mdogo. Huo mwanzo mdogo ambao uko nayo, pengine ni kakiosk, huo ni mwanzo mdogo. Pengine ni pikipiki, huo ni mwanzo mdogo.
Mdogo.
Pengine ni kaduka, hiyo ni mwanzo mdogo.
Mdogo.
Pengine ni kibarua umeajiriwa mahali, huo ni mwanzo.
Mdogo.
Mungu anasema tusifanye nini? Tusidharau huo mwanzo mdogo, because muujiza wako uko katika huo mwanzo mdogo.
Mdogo.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Let me get an amen in the church.
Amen.
Let me get an amen in the church.
Amen.
Hiyo kakitu kadogo uko nako, hiyo kazi kidogo uko nayo, hiyo kabiashara kidogo uko nayo, hiyo ka idea kadogo uko nako. Praise the name of the Lord.
Amen.
That is what will make you a billionaire. That is what will make you a millionaire. That is what will make you a great man or a woman of God. Praise the name of the Lord. So angalia jirani yako, mwambie usidharau
Amen. Usidharau.
jirani, tafuta jirani. Praise the name of the Lord. Mwambie do not despise small beginnings.
Do not small beginning.
Praise the name of the Lord. Kwa sababu hiyo kitu ambacho uko nacho ndicho Mungu atatumia. Elisha alimuuliza mwanamke, what do you have? What do you have in your house? Wacha nikutoe kwa Kings, nikupeleke kwa Genesis na usifungue juu because of time. Although nilikuwa nimepanga kusoma lakini masaa haiko. Ukienda Genesis, Exodus, andika mahali Exodus chapter 4. Exodus chapter 4. Nataka nikuonyesha do not despise small beginning. Exodus chapter 4, kuna conversation between God and Moses. Between God and Moses. Mungu anamwambia Musa, wewe ndio nimechagua uende katika Misri, taifa la Misri, utoe watu wangu uwapeleke wapi? Kanaan. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Musa anajiona akiwa unqualified. Ukienda usome utakuta anamwambia Mungu, oh mimi ni kigugumizi, oh mimi sijui kuongea, oh mimi niliua huko. Ako na a lot of excuses. Anamwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anarudi anamuuliza Musa, what do you have in your hands? Praise the name of the Lord. Ni kitu gani ambacho umeshika na mkono wako?
Amen.
Because hicho ndicho Mungu atatumia kukuinua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo kitu kidogo, nimekwambia usidharau mwanzo mdogo. Hapo mahali padogo, mahali upo, hapo ndipo Mungu atatumia kukuinua. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ile kitu ambacho uko nacho kwa mkono wako, hicho kidogo, hicho ndicho Mungu anatumia kukuinua. Praise God.
Amen.
Can I get a better amen? Now, to make it more interesting, ni kwamba Musa hakuwa na bunduki kwa mkono. Praise God.
Amen.
Alikuwa na nini? Na kijiti. A common stick. Kamuti kengine hapo kamekauka. Ndiko alikuwa ameshika na mkono wake. Na akamwambia Mungu, niko na kijiti kwa mkono wangu. Mungu akamwambia rusha hiyo kijiti chini. Nataka nione kama kuna watu wanasoma Biblia katika nyumba ya Mungu siku ya leo. Wakati Musa alitupa hiyo kijiti, nini kilitokea? Jipigie makofi basi. Unasoma neno la Mungu. Kukatokea nini? Na si nyoka, ile kubwa ile sijui inaitwa aje hiyo kubwa. Ile kubwa kabisa ile inasimamanga hivi. Inaitwa nini hiyo? Ati Esther.
Python.
Ati inaitwa Esther. Hiyo kubwa yenye Esther.
Python.
Inaitwa nani?
Python.
Python. Praise God.
Kichwa. Na nilifundisha hapa on a Tuesday nyoka tatu ambazo lazima uue kwa maisha yako. Mimi sijui kama ulikuwa. Na nikasomesha hizo nyoka tatu. Na nikasema nyoka ya kwanza iko Genesis. Ile ambayo unaloga nini? Kichwa. Praise the name of the Lord. Tukajifundisha hiyo siku about the three snakes ambazo lazima uue katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Sasa akaambiwa usishike kichwa, shika wapi? Mkia. Musa aliposhika mkia ikarudi nini? Kijiti. Can you imagine? Ikarudi kale ka kijiti. Yaani kale ka kijiti kako na uwezo wa kuwa python. Hiyo kwa biashara kako kadogo kanaweza kukununulia Range Rover. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kwa biashara unadharau dharau, unafungua ovyo ovyo, unalala before ufungue, unazima, unaenda kuongea story huko nje. Ako kaduka kadogo wako kanaweza kukujengea nyumba ya 4 bedroom. Praise the name of the Lord. Hata amen ya Mungu ni kubwa. Praise the name of the Lord. Ako kabiashara kenye unadharau, unaamka siku unasema, huyu sasa nani huyu? Nani tena huyu ananipigia simu jamani? Hiyo kazi kadogo unadharau. Ukikatupa chini hivi in the presence of God. Ukatupe chini hivi in the presence of Praise the name of the Lord. Hiyo kazi kidogo ya kufagia, ya kufagia, ya kufagia. Uitupe hivi chini. Chini ya miguu ya Mungu kwa uaminifu. Unaweza inua Lexus S19 million hapa. Praise the name of the Lord. Unaweza inua nyumba katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Can I get a better amen? Hallelujah.
Amen.
Hivyo ndivyo maandiko linamaanisha. Wakati Musa anatupa kijiti, alafu inatokea joka kubwa, ni Mungu anakuambia kwamba kile ambacho uko nacho kwa mikono yako, ukikitupa chini kwa uaminifu, ukitupe chini kwa imani, utakapoenda kukiokota tena hakitakuwa kijiti, kitakuwa kitu ambacho kimetiwa nguvu na uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Can I get a better amen?
Amen.
So mwanamke akarudi kwa mtumishi wa Mungu, akaambiwa nenda uuze, nenda, nenda uuze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda uuze, nenda uuze. Mbona anaambiwa nenda uuze? Mtumishi wa Mungu hakumpea pesa, alimwambia nenda uuze. Lazima uturn your gift into your income. Lazima hiyo gift ambayo Mungu amekupatia, hiyo gift kidogo, hiyo uimbaji kidogo, hiyo kakazi kidogo, hiyo kamama kidogo, hiyo kabiashara kadogo, lazima ujifundishe how to turn it around and make it an income. Praise the name of the Lord.
Amen.
Let me get a better amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Musa akaambiwa tena, hata hiyo Mungu hakutosheka na hiyo, akamwambia tena rusha. Ama aliambiwa aje mara ya pili? Maji. Leo tunasoma Biblia hivyo. Aliambiwaje kitu ya pili? Weka mkono
Kwa mfuko.
Kwa mfuko.
Kwa kifua.
Hatusomangi Biblia na tumechallenjiwa leo. Hatusomi Biblia. Akaweka mkono. Alipotoa mkono ikawa imejaa ukoma. Mkono ya Musa, mimi sijui kama ushaiona ugonjwa wa ukoma. Lakini alipotoa huo mkono ukawa umejaa vidonda. Ukawa umejaa. Wewe unajua ukoma ni ugonjwa wa aina gani? Hata akashindwa, what has happened to my hand? Lakini aliporejesha tena akautoa, ukawa msafi. Praise the name of the Lord. Mungu anatumia kile ambacho uko nacho. Hata siku ya leo, wewe dharau hiyo kazi. Mimi sijui kama nishakwambia historia yangu, nilikwambia nilianzia na kuuza mandizi na karai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.